Tuanzie uchambuzi wetu, tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa nchi hiyo imejitetea mbele ya mahakama ya haki ya ICJ. Israeli imejitetea mbele ya mahakama ya ICJ kuhusu hatua ya vikosi vyake vya jeshi kuendelea na operesheni yake Gaza baada ya Afrika Kusini kuwasilisha kesi ikitaka Israeli kusitisha kabisa operesheni hiyo. Mnamo mwezi Januari, mahakama hiyo iliagiza Israeli kuhakikisha kwamba wanajeshi wake hawafanyi mauaji ya halaiki dhidi ya Palestina wakati wa operesheni yake ya kijeshi, na pia ilitakiwa iruhusu misaada zaidi kuingia ndani ya ukanda huo wa Gaza. Afrika Kusini imehimiza mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa itoe amri ya kusitishwa kwa operesheni hiyo ya mjini Rafah na kuitaka Israeli iondoe wanajeshi wake mara moja. Israeli hata hivyo imesisitiza kuwa operesheni hiyo ni muhimu katika azma yao ya kulitokomeza kabisa kundi hilo la Hamas. Leo Ijumaa, Israeli imejibu tuhuma zinazoikabili serikali mjini Jerusalemu ikiwemo mauaji ya halaiki, mateso na kuzuiwa kwa makusudi kabisa misaada ya kibinadamu kupelekwa katika ukanda wa Gaza. Israeli hata hivyo imeelezea kesi hiyo kama isiyozingatia ukweli wa mambo, wakati Afrika Kusini ikiwataka majaji katika mahakama ya ICJ kuamuru kusitishwa mara moja kwa operesheni hiyo ya kijeshi. Wakili wa Israeli amekwenda mbali zaidi na kuitaja kesi ya Afrika Kusini kama ni dhihaka kwa maktaba wa mauaji ya kimbari na Umoja wa Mataifa. Wakili huyo Gilad Noam ameambia mahakama hiyo ya kimataifa ya haki iliyoko mjini The Hague kwamba Israeli inafahamu kwa kina juu ya idadi kubwa ya raia waliotafuta hifadhi mjini Rafah, na pia Israeli inafahamu juu ya mbinu za wapiganaji wa Hamas kuwatumia raia kama ngao. Sauti za ving'ora zinaendelea kusikika kote nchini wakati makombora na mashambulizi ya droni yakielekezwa dhidi ya Israeli kutoka kila upande. Mji wa Rafah hasa kitovu cha shughuli za kigaidi. Noam ameendelea kueleza mahakama hiyo kwamba hakuja kuwepo mashambulizi makubwa mjini Rafah na kwamba jeshi la Israeli limezingatia juhudi za kuhamisha watu na kuwasaidia katika shughuli za kibinadamu. Hii kesi ni ya tatu inayohusu vita kati ya Israeli na kundi la wanamgambo la Hamas tangu Afrika Kusini ilipowasilisha kesi ya jinai dhidi ya Israeli kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Disemba. Kwa upande wake, Afrika Kusini imeambia mahakama hiyo kwamba hali katika ukanda wa Gaza imefikia hatua ya kutisha na kwamba Israeli inatishia kuendelea kuwepo kwa Wapalestina. Mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ya ICJ inaendelea kutathmini iwapo vitendo vya Israeli katika ukanda wa Gaza vinakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1948 kuhusu mauaji ya kimbari. Jana Alhamisi, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitilia mkazo kuwa operesheni ya ardhini ni sehemu muhimu ya kuliangamiza kundi la Hamas na kuzuia kutokea tena mashambulizi mengine ya kigaidi kama vile iliyofanyika ndani ya ardhi ya Israeli mnamo Oktoba 7. Netanyahu ameliamuru jeshi la Israeli kuendelea na operesheni hiyo licha ya tahadhari iliyotolewa na Marekani kwamba maelfu ya Wapalestina huenda wakajikuta katika mashambulizi. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant aliunga mkono kauli ya Netanyahu na kueleza kuwa operesheni hiyo itaendelea tu. Wakati huo huo, tunaambiwa Marekani imekamilisha bandari ya misaada kwenye pwani ya Gaza. Jeshi la Marekani limekamilisha ujenzi wa bandari ya muda kwa ajili ya kupeleka misaada kwenye ukanda wa Gaza licha ya kuendelea kwa mashambulizi ya Israel. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani imesema siku ya leo kwamba bandari ya muda inayoelea itakayorahisisha kabisa uingizwaji wa misaada imekamilika kwenye pwani ya ukanda wa Gaza. Kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kamandi hiyo ya jeshi la Marekani imesema malori yaliyobeba msaada wa kibinadamu yanatarajiwa kuanza kusonga mbele kwenye fukwe za pwani hiyo katika siku zijazo, na kwamba Umoja wa Mataifa utapokea misaada na kuratibu shughuli za usambazaji msaada huo.
Bandari ya muda ambayo ilichukua wiki kukamilika itatumika kama kitovu cha kupeleka misaada kwa vile Gaza yenyewe haina bandari ya kina cha kutosha kwa meli kubwa za mizigo. Kulingana na taarifa za awali za Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagoni, ni kwamba takribani malori 90 ya mizigo yataingia kwa siku katika ukanda wa Gaza kupitia kituo hicho, na baadaye bandari hiyo itakuwa na uwezo wa kusafirisha malori 150 kwa siku. Misaada inayotarajiwa ni pamoja na chakula, maji pamoja na dawa. Kwa upande mwingine, jeshi la Israeli limesema kuwa wanajeshi wake watano wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwa kupigwa risasi katika mashambulizi la jeshi ambalo halikukusudia. Wanajeshi hao waliuawa siku ya jana usiku katika eneo la kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina pia imesema kuwa wanajeshi wa Israeli wamewaua Wapalestina watatu katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Huko Lebanoni, vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya nchi hiyo vimesema kuwa shambulizi la anga la Israeli lililofanya usiku wa kuamkia leo mashariki mwa Lebanoni. Shambulizi hilo limefanywa majira ya saa chache tu baada ya kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Israel. Hapo siku ya jana jeshi la Israeli lilitangaza kumuua mmoja wa makamanda wa Hezbollah katika shambulizi la kombora kusini mwa Lebanon. Wanakwambia huku hayo yakijiri, Mahakama Kuu ya Haki ya Umoja wa Mataifa yanakwambia inatarajiwa kusikiliza kwa siku mbili kesi iliyowakilishwa na Afrika Kusini ya kuitaka Israeli kusitisha operesheni yake ya kijeshi katika mji wa Rafah. Hii ni mara ya nne Afrika Kusini kuwasilisha ombi la aina hiyo kwenye mahakama ya kimataifa ya haki kutaka hatua za dharura zichukuliwe ili kusitisha vita vya Israeli huko Gaza. Na baadaye leo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha kikao kisicho rasmi kujadili hatima ya mateka wa Israeli wanaoshikiliwa huko Gaza. Tukaiangalie ambayo yanaendelea kule Ukraine, ambapo tunaambiwa kwamba Ukraine imesema imeshambulia Crimea kwa droni. Mashambulizi makubwa ya droni yaliyofanywa na Ukraine katika rasi ya Crimea mapema leo hii yamesababisha umeme kukatika katika mji wa Sevastopol. Mashambulizi hayo ya droni yaliashiria jaribio la Ukraine la kujibu mashambulizi ya Urusi kaskazini mashariki mwa Ukraine, ambayo yameongeza shinikizo kwa vikosi vya Ukraine ambavyo vimezidiwa idadi na nguvu mnamo wakati vinasubiri kuwasilishwa silaha muhimu kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Ukraine haijatoa tamko lolote kuhusu shambulizi hilo wala kukiri kuhusika kwake. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua droni 51 za Ukraini katika anga ya Crimea. Pia ilidungua droni nyingine 44 katika anga ya jimbo la Krasnodar na 6 katika jimbo la Belgorod. Wizara hiyo imeongeza kuwa ndege za kivita za Urusi pamoja na boti zinazoshika doria pia ziliharibu droni 6 katika Bahari Nyeusi. Miroslav Vogesti, gavana wa jimbo hilo ambako ndiko iliko kambi kubwa ya zana za kijeshi za Urusi katika Bahari Nyeusi, amesema kwamba shambulio hilo la droni liliharibu kituo cha nguvu ya umeme cha mji huo. Alisema inaweza kuchukua siku nzima ili kurejesha umeme. Aidha, aliongeza kuwa shule katika mji huo zimefungwa kwa muda. Awali, mashambulizi ya Ukraini yaliharibu ndege na hifadhi ya mafuta karibu na kambi ya jeshi la anga ya Blanket iliyoko karibu na Sevastopol. Hayo ni kwa mujibu wa picha za satellite zilizochapishwa na kampuni ya Maxtel. Katika jimbo la Krasnodar, maafisa wamesema shambulizi la droni mapema leo hii Ijumaa yalisababisha moto katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tuapse. Moto huo ulizimwa baadaye na hakuna aliyeuawa.
Ukraine imekuwa ikishambulia vituo vya mafuta na miundombinu nyingine ya nishati ndani ya Urusi na kusababisha uharibifu mkubwa. Droni za Ukraine pia zilishambulia bandari kuu katika Bahari Nyeusi. Hayo yakijiri, vikosi vya Ukraine vikuwa vikijitahidi kuwazuia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv kufuatia msukumo wao ulioanza hivi wiki 3 zilizopita. Mji wa Volchansk ulioko kilomita 5 tu kutoka mpaka wa Urusi umekuwa ni mahali pa mapambano makali katika siku za hivi karibuni. Maafisa wa Ukraine tayari wameshawahamisha takribani raia 800,000 kutoka katika mji huo. Mbinu ya kawaida ya jeshi la Urusi ni kushambulia miji pamoja na vijiji kwa mashambulizi ya angani na kuviharibu kabla ya vikosi vyake kuvidhibiti. Katika tukio jingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anel amesema kwamba Ukraine inahitaji zaidi makombora ya masafa marefu kupambana na uvamizi wa Urusi katika jimbo lake la kaskazini mwa Kharkiv. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa waziri wa mambo ya nje wa Ulaya mjini Istanbul, amesema ni muhimu kukata njia za usambazaji silaha za Urusi na kuipa Ukraine silaha zinazoweza kutumika kwa masafa ya kati na marefu, na kwamba kwa ushirikiano wa mashirika mengine wanafanya hivyo katika ngazi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya tunachambua huko, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka Chadi, ambapo tunaambiwa Jenerali Mahamat Idriss Deby ameshinda uchaguzi wa urais nchini Chadi. Anasema kwamba kiongozi wa kijeshi wa Chadi Jenerali Idriss Deby ameshinda uchaguzi wa urais wa nchi hiyo wa Mei 6 kwa asilimia 61 kura kulingana na matokeo ya mwisho yaliyotangazwa siku ya jana. Baraza la Katiba ambalo lilimtangaza mshindi pia lilikataa ombi lililotolewa na waziri mkuu kufuatia matokeo hayo. Masla ambaye alidai ushindi alisema katika ujumbe wa mtandao wa kijamii kwamba hakubaliani na matokeo hayo, lakini akaongeza hakuna njia nyingine ya kisheria ya kitaifa. Alitoa wito kwa wafuasi wake kuendelea kudai haki lakini kwa amani. Deby ameuita uchaguzi huo ni kumalizika kwa miaka 3 ya utawala wa kijeshi katika nchi muhimu katika mapambano dhidi ya jihadi kwenye eneo tete la Sahel barani Afrika. Utawala huo anakuambia wa muda mrefu umekuwa ukiwakandamiza viongozi wa upinzani vile vile, na mpinzani mkuu wa Deby aliuawa mwezi Februari. Na mpango wa Kenya kuwatuma polisi nchini Haiti umepingwa tena mahakamani. Nchini Kenya, chama cha upinzani kimewasilisha kesi mahakamani kupinga hatua ya serikali kuwatuma polisi nchini Haiti kuongoza kikosi cha kimataifa cha Umoja wa Mataifa akaambia kupambana na makundi yenye silaha. Chama cha Toward Alliance Kenya na wanachama wake wawili wamewasilisha kesi hiyo hapo jana siku ya Alhamisi kwa msingi kwamba serikali ya Nairobi ilikuwa imekiuka agizo la awali la mahakama kuwa mpango huo ulikuwa ni kinyume na katiba na kwamba sio sahihi. Kwa mujibu wa chama hicho, kesi hii inastahili kusikilizwa kwa dharura kabla ya Nairobi kuwatuma polisi nchini Haiti tarehe 23 mwezi Mei. Haiti imekuwa ikikabiliwa na utovu wa usalama unaotekelezwa na makundi yenye silaha kwa muda sasa, watu wakiripotiwa kutekwa na wengine kuuawa. Kenya ilitarajiwa kuongeza kikosi cha kimataifa kinachoungwa mkono na UN kwenda nchini Haiti kusaidia kurejesha hali ya utulivu. Magenge yenye silaha nchini humo yameonekana kuwalemea maafisa wa polisi wanaojaribu kuwadhibiti. Kikosi cha kwanza cha polisi wa Kenya kinatarajiwa kufanyika tarehe sawa ambayo Rais William Ruto amepangiwa kufanya ziara nchini Marekani ambako atakutana na Rais Joe Biden. Chanzo kutoka nchini Haiti mapema mwezi huu kilithibitisha kwamba kikosi cha kwanza cha polisi wa Kenya chenye maafisa 200 kilitarajiwa kuwasili nchini Haiti tarehe 23 ya mwezi Mei. Kwa Kwa upande wake, Nairobi haijazungumzia tarehe hiyo ya kuwatuma polisi wake nchini Haiti, japokuwa chanzo kutoka katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya kimeiambia AFP kwamba huenda kikosi cha kwanza kinawasili nchini Haiti siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Kenya mwezi Julai mwaka uliopita iliahidi kupeleka maafisa wa polisi 1,000 katika taifa hilo karibia, tangazo ambalo liliungwa mkono pamoja na Washington. Licha ya tangazo hilo la Kenya, serikali ya William Ruto imekuwa ikikabiliwa na changamoto za kisheria. Mwezi Januari, mahakama ya juu katika uamuzi wake ilisema kwamba Baraza la Usalama la Kenya lilikuwa na uwezo wa kutuma wanajeshi nje ya nchi na wala sio polisi wa kawaida. Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama hiyo amesema kwamba Kenya ingetuma polisi nje ya nchi iwapo kulikuwa na makubaliano kati mataifa hayo husika. Baadaye mwezi Machi tarehe 1 ya mwaka huu, Rais Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Ariel Henry walitia saini katika makubaliano kuhusiana na suala hilo, ambapo baadaye Ariel alitangaza kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wake. Widley inasema serikali ya Kenya inaendelea na mpango huo, jambo ambalo ni kinyume na uamuzi wa mahakama. Mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema.